Kwa taarifa hiyo. Tukiendelea na habari za kitaifa tulizokuandalia hii leo, wakati serikali na wadau mbalimbali wakiendelea kupambana na ukatili nchini, baadhi ya vijana ambao wamefanyiwa tohara salama wako hatarini kufanyiwa tena tohara ya jadi kwa mara ya pili wilayani Tarime mkoani Mara, jambo ambalo linatajwa kuwa ni ukatili dhidi yao. Godfrey Nathan anakuja na ripoti iliyoandaliwa na Asha Shabani.
Hayo yamebainishwa na afisa miradi wa taasisi ya kupinga ukatili ya ATFGM Masanga Varelia Mgani, ambapo amesema kuwa tayari kuna baadhi ya vijana wamekimbilia kituo cha Nyumba Salama na kituo cha polisi kwa kupata usaidizi baada ya kutishiwa kufanyiwa tohara kwa mara ya pili.
Tuna changamoto sana ya vijana wa kiume ambao wametahiriwa tohara salama. Kuna baadhi yao tayari wameshakimbilia, hata leo tunao hapa. Jana nimepita kituo cha polisi Nyamwaga, tumekuta pia vijana wa kiume wamekimbilia pale ambao wanakamatwa na hawa wanajamii kwenda kutahiriwa mara ya pili.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tarime Kanali Michael Mtenjele anatoa kauli ya serikali juu ya ukatili huo na hapa anafafanua zaidi.
Niwahakikishie kwamba hakuna mzazi atakayeacha kutunza mtoto wake kisa amekimbia ukatili aliyotaka kushiriki. Wao vijana ambao mmesema wamekimbilia hapa wamefanyiwa tohara ambayo iko salama, lakini ukatili nao unakuwa wa kupitiliza. Mtu anataka akatahiriwe mara ya pili. Sasa ni kitu cha ajabu sana. Tupeni taarifa huko wanakotishiwa, polisi wako hapa, hatua za kisheria zichukuliwe.
Naye manusura wa kadhia hiyo kutoka kijiji cha Masurura kata ya Goronga anasimulia juu ya kadhia hiyo ya kudaiwa kukamatwa na vijana wenzie ili apelekwe kwa ajili ya kufanyiwa tohara kwa mara ya pili, huku wadau wa kupinga ukatili wakikemea kitendo hicho.
Jana nikiwa nimekaa nyumbani pale, kakaangu alienda akaita rafiki zake.
Kwa nia ya serikali ni kuruhusu msalaba wanatakiwa wafanyie shughuli zao na kurejesha ili wengine waweze kupokeza.
Rafiki zake walipofika pale nyumbani kwa nakula, kaanza kupiga kelele kwamba wanipeleke tena mara ya pili.
Asante.
Mama akawa anawazuia, lakini wakiwa wanapiga kelele hapo, mwingine akamshika mama, wakanitoa nje, wakawa wananiburuza wanitoa nje.
Naomba sasa nimkaribishe mtu mwenye ulemavu anaitwa Robert kutoka Matongo asogee mbele aweze kupokea zawadi ya mtoto ambao amepokea.
Lakini nilipotoka tu nje, baba akatokea akawazuia.
Kuibadilisha mila na desturi ni mchakato, lakini kwa kuangalia huu itikio hawa watoto waliokimbilia hapa, tunapata imani kabisa.
Kwamba kuna vijana hapa ambao wanataka tena warudi. Lakini sasa ukiangalia katika tohara hiyo ambao wanarudiwa ni kwamba hata sisi serikali, viongozi wa mwenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji tupo, lakini hatuwezi tukasema hili.
Mkoa wa Mara ulijiwekea malengo ya kufanya tohara salama kwa wanaume 16,000 kwa mwaka huu, lakini kutokana na elimu iliyotolewa juu ya umuhimu wa tohara salama, mpaka sasa mkoa umevuka lengo la tohara na kuweza kufanya tohara kwa wanaume wapatao 19,000. Godfrey Nathan, EATV.